Kama ambavyo tulikuwa tumezungumza kwamba alikuwa ametoka hewani mara moja, tunarudi hewani. Ya, kama nilivyosema kwamba sakata la Simba na Yanga kuahirishwa kwa gemu ya tarehe 8, wewe kama mchambuzi unalielezeaje sakata hilo?
Kutokana na sheria za mpira wa TFF kwa ndani ilivyo, sakata kama hilo kwa Simba kulalamika ilikuwa ni haki yao, lakini kama TFF walivyokaa na kwenye kikao cha dharura walivyolijadili vizuri, kwa sababu wao ndio wenye mpira wao, waliona na wakachakata vizuri hilo swala kwamba hapa paende hivi, hapa paende hivi. Kwao wakatoa tamko rasmi kwamba mechi imeahirishwa. Mechi iliahirishwa kwa sababu ya vurugu zilizotokea baada ya Simba kuzuiliwa kuingia kufanya homework ya mwisho ndani ya uwanja, kwa sababu kwa kanuni timu inaruhusiwa kufanya mazoezi mara tatu kabla ya mechi kuanza, na Simba walikuwa wako sahihi kwenda kufanya mazoezi pale, lakini kilichotokea ni sintofahamu ambayo hatujui nini kilikuwa ni shida mpaka wale walinzi na wale mabodyguard wa timu pinzani kuwazuia watu wasiingie kufanya homework yao ya mwisho.
Sawa.
Kwa kauli ya Simba
Lakini kama Simba walikuwa wameshajiandaa kwa mchezo huo
ndio,
na wakawa wamezuiliwa kuingia kufanya mazoezi ya mwisho kwa ule muda wa jioni, lakini kama walikuwa wameshajiandaa, kulikuwa kuna haja gani ya kugomea mchezo?
kwa sababu timu zote zilikuwa zimejiandaa na kuko kwenye mipango ya kuwasilisha,
Sawa.
kulikuwa hakuna ulazima wowote yani wa Simba kuomba kuahirisha mechi isichezwe.
Sawa.
Yani kwa namna fulani unaweza ukasema Simba walikuwa wanaihofia zaidi Yanga
Ndio.
kwa kile kilichotokea, kwa sababu huwezi ukawa una majeruhi ya wachezaji muhimu unaowategemea kwenye dabi alafu ukacheza dabi. Ina maana Simba ilikuwa ina wachezaji wake ambao walikuwa wako majeruhi kama tulivyokuwa wametoa taarifa yao rasmi.
Sawa.
Kulikuwa kuna Che Malone, kulikuwa kuna Kamara, alafu kulikuwa kuna Ahoua ambao wote hao taarifa zao zilitoka kama ni majeruhi, yani wameumia, kwa hawatahusika kwenye mchezo wa dabi.
Sawa. Sawa.
Lakini kama timu ilikuwa imejiandaa na timu kutokana na wachezaji waliokamilika, siona haja yoyote ya Simba kuahirisha ile mechi.
Watu ya
Labda Simba walichokitumia pale kuahirisha ile mechi, hizo ni mbinu wametumia tu mbinu binafsi za kimichezo ambazo hazina maana kimsingi, kwa sababu pale kuna mashabiki ambao walikuwa wametoka sehemu mbalimbali.
Ndio.
Kuna mashabiki wametoka Geita, wametoka Chunya huko, kuna mashabiki wametoka Mwanza, wametoka Kigoma, wamekuja kuangalia dabi. Mtu alijichanga amepata hela, amevaa jezi
Sawa.
sana, sio kitu kilichokuwa kimekaa vizuri. Lakini Simba kama Simba ni klabu kubwa,
Ya.
wao walikuwa hawana ulazima huo wa kuahirisha hiyo game kama timu kubwa.
Yanga wanasema kwamba kuahirishwa kwa gemu hiyo na wao hawaoni ulazima wa kuingia uwanjani kwa ratiba nani, kwa tarehe ambayo itapangwa. Wao wanasema wanachotaka ni haki yao, pointi 3 na wanataka nani pointi 3 zao, lakini pia wanataka Simba aadhibiwe kwa kunyang'anywa pointi 15. Unalionaje hilo?
Ndiyo, nimeiona taarifa ya Yanga kwenye ukurasa wao rasmi, wameitoa na wameielezea hilo vizuri kabisa kwamba wao wanataka pointi zao 3 zitolewe, Simba wanyang'anywe pointi 15. Naona pale wanachotaka kuwa kuna utofauti wa pointi 7 kati ya Yanga na Simba.
Yeah. Ndio.
Kila mtu taarifa aliyoitoa yupo sahihi kwa namna yake mwenyewe. Yaani Simba wao walitoa taarifa yao ya awali wakatulia.
Sawa.
Yanga na wao wametoa taarifa yao ambayo wao wamesema hata mechi ikipangwa tarehe yoyote Hawatahusika na hiyo dabi wala hawatashiriki.
Ndio.
Kanuni na wenyewe wametumia zile zile kanuni za FIFA za TFF yani.
Yeah.
Kwamba timu ikigoma kuingia uwanjani wakati timu nyingine tayari ipo uwanjani, basi ile timu iliyogoma italazimishwa kunyang'anywa pointi 3 na wapewe wapinzani.
Ndio.
Ndio hicho kitu ambacho Yanga wanakimbilia zaidi, lakini ndio.
Na kwa nini mpaka sasa nani shirikisho la soka nchini Tanzania TFF wamekaa kimya, rais wa shirikisho amekaa kimya, hawajatoa tamko lolote? Maana tamko lililotolewa ni la bodi ya ligi ambao ndio wameahirisha huo mchezo. Yanga wametoa nani taarifa yao, Simba wametoa taarifa yao, lakini kwa nini shirikisho la soka nchini limekaa kimya? Rais wa shirikisho amekaa kimya, kuna nini hapa katikati?
Mimi nahisi hapo katikati kutakuwa kuna mchakato ambao unaendelea. Hapa katikati nahisi kuna vitu ambavyo vinafuatiliwa zaidi kiundani zaidi ili kuangalia na kutoa usawa kwa timu zote.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu ukitaka kuangalia zaidi, kulitokea kikao cha dharura kilifanyika cha bodi ya TFF cha ndani, kilikuwa ni cha dharura baada ya Simba kutoa lile tamko, kwa sababu walitoa tamko kwenye muda ambao ulikuwa umeshaenda kabisa.
Sawa. Sawa.
Kwa pale walikaa kwenye kile kikao, na kama utakuwa ulifuatilia vizuri taarifa iliyotoka, kuna kiongozi mmoja alijiuzuru baada ya kile kikao.
Ya.
Aliona kabisa kwamba hapa hamna haki iliyotendeka. Sasa inatakiwa ifike mahali sasa kama rais wa TFF na bodi nzima ya ligi ijitathmini kwa matukio kama haya, kwa sababu hii sio mara ya kwanza, ya pili, yaani yamekuwa ni mwendelezo wa matukio yanatokea mara kwa mara na yote yanatokea kipindi cha dabi.
Ya.
Ina maana hapo katikati sasa kuna nini ambacho kinasababisha mpaka haya matukio yanakuwa yakitokea, mechi zimekuwa zikiahirishwa. Ukitaka kuangalia zaidi, na kama mpira wetu wa ndani unaanza kutawaliwa tena na mambo yasiyokuwa ya kimungu hapo katikati.
Ndio.
Kuna kila timu inaamini kwamba timu mwenzie yuko hivi na hii timu inaamini kwamba huyu mwenzangu yuko hivi. Kwa hapo kama rais wa shirikisho la mpira na bodi yake nzima wanatakiwa wajitathmini wapi panapovuja
Ndio. Ya.
wazibwe, na wanatakiwa wajitathmini vizuri kabisa na wajitathmini timu zote mbili, shida ni nini na shida iko wapi, ili kurekebisha, kwa sababu hivi vitu vinaweza vikatushushia thamani ya mpira wetu.
Ya, sahihi.
Kuwa ligi namba 4 sio kitu kidogo,
Haswa.
na kuwa ligi namba 4 Afrika ni kitu kikubwa ambacho sasa kuna timu za Afrika zinaweka jicho lao kuangalia Tanzania kuna nini, kwa nini wao wawe nafasi.
Ndio.
Lakini kama kuna vitu kama hivi vitakuwa vinatokea mara kwa mara, vinasababisha kuharibu na kuweka sifa mbaya kwenye ligi yetu.
Hakika.
Ni vitu ambavyo vitatusababishia ligi yetu ishuke kabisa, kwa sababu ni vitu vya kipuuzi, havina msingi wala havina maana.
Sawa sawa.
Kwa hapo rais anatakiwa akae na watu wake waliangalia hili kwa undani, walijadili, kisha watoe maamuzi sahihi.
Mimi nikushukuru kwa kushiriki kwako kwenye haya mahojiano. Wadau na wapenzi wa soka wangependa kukufahamu kwa majina.
Kwa majina naitwa Katoto Mchambuzi. Instagram napatikana kama Katoto Mchambuzi, Facebook napatikana kama Katotomlugala, TikTok napatikana @Mlugala, na sehemu zingine zote napatikana kama Katoto.
Asante, nikutakie siku njema.
Asante na kwenu pia.
Okay, asante. Bila shaka umemsikia Katotomlugala kwa uchambuzi wake kuhusiana na sakata ambayo lilitokea kati ya Simba na Yanga. Tukielezwa kwamba tatizo ni Simba kuzuiliwa njiani nje ya geti kama sikosei, kuingia kwenye uwanja wa Taifa kufanya mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye dabi. Sakata kama lile na yote yaliyoandikwa kwenye mitandao ya kijamii, Yanga wakitoa ripoti, Simba wakitoa ripoti, wewe kama mchambuzi Umeyaonaje yale?
Kwangu mimi nafikiri Simba na haki zote. Simba na haki zote kwa sababu anasimamia sheria. Sheria yake ambayo yeye anajua kwamba anaruhusiwa yeye timu mgeni kwenda kufanya mazoezi ya mwisho kwenye uwanja. Unajua unapokuwa kiongozi wa timu, unapokuwa unaiandaa timu, unategemea siku ya mwisho uambie maneno fulani ya mwisho. Wanangu, tunaingia uwanjani kwenda kupambana. Tukapambane hivi, tukafanye hivi, tukafanye hivi. Mpira unachezwa uwanjani, lakini nje ya mpira kuna vitu vingine vingi vinavyoendelea. Tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Mipango yote ilikuwa inakwenda kupangwa. Sifikiri kama mimi walikuwa wanaenda kufanya mazoezi. No. Nafikiri walikuwa wanaenda kufanya mipango ya kesho kwa ajili ya DERBY. Kwa jamani, sasa hapo huu ndio uwanja ambao tutatumia kesho. Nyie wageni mmeuona, nyie mpo hivi. Kwa hiyo itakuwa hivi, itakuwa hivi, bwana Matola atafanya hivi, bwana Fadlu atafanya hivi, atafanya hivi. Lakini inapotokea sintofahamu ya kuzuia, manake ile mipango inaharibika. Sasa ile mipango inapokuwa inaharibika, tayari wanakosa ile nguvu. Kwa hiyo sasa, kwa sababu sheria zipo, basi wanaamua kwa sasa bora sisi hatuingia uwanjani, sababu mipango yao haijakamilika. Huwezi ukasema mimi ni mwalimu, leo hii naandaa timu yangu, kesho nina game au kesho nina game, naanza maandalizi leo, kesho ndio mazoezi yangu ya mwisho, mazoezi ya mwisho na kwenda kuhakikisha jamani, sasa kila mtu hivi na hivi, kila mtu hivi na hivi, tuko hivi, tuko hivi, kesho tukafanye hiki, tukafanye hiki, tukafanye hiki, tukafanye hiki. Haya ni maandalizi na kupeana mawaidha ya mwisho, na kupeana labda kuna bonus, jamani, mkishinda kesho kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, jamani tujitahidi tukafanye hiki, tukafanye hiki, fulani akifanya hiki tufanye hiki. Wale wenzetu wanaweza kawa labda wanasema Aziz Ki yupo, Pacome yupo, zikawa ni mbinu. Kwa ikitokea wamemleta na sisi tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Lakini nafikiri Simba ndio ilikuwa mipango yao. Sasa baada ya kuja kuzuiliwa na hizi ile mipango inaharibika, kwa hiyo wanaamua sasa kusema sisi hatupeleki timu uwanjani sababu hakuna mipango wote ambao wanakuwa wameupanga. Nafikiri
Kwa nini iwe ile siku ya tarehe 8? Kwa sababu nani, kumbukumbu zangu zinaniambia kwamba karibia DERBY zote ambazo zimefanyika huko nyuma, Simba amekuwa kwenye uwanja wake wa Bunju, kama sio nani kwenye viwanja vyake ambavyo kambi inakuwa imetengwa. Hali kadhalika Yanga hivyo hivyo, na siku ya Mbungi wanakutana nani kwa Mkapa, pasipo timu yoyote kwenda kufanya maandalizi ya mwisho ndani ya ule uwanja, na ndivyo ilivyotokea. Yanga hawajafanya mazoezi kwenye ule uwanja. Kwa nini Simba?
Simba ni mgeni. Simba ni mgeni na Simba yeye alikuwa anakwenda kutimiza wajibu kama lazima afanye mazoezi kwenye uwanja ambao atafanyia mechi ya kwa hiyo mazoezi yale yeye alikuwa anaenda kufanya kama sehemu kukagua uwanja, kufanya nini, kujua hivi itakuwa hivi, itakuwa hivi, sababu ndio hivyo. Lakini nafikiri walikuwa wanakwenda kwa ajili ya kupeleka mipango yao pale, ili tu sio kama mazoezi, mipango yao. Maanake kama siku zote hizo hakufika, maanake walikuwa wanakwenda kutimiza ratiba kwamba timu mgeni lazima akafanye mazoezi kwenye uwanja ambao watafanyia mechi.
Au walichungulia kwenye chungu wakaona tayari hapa mtani anakwenda kutuchapa 8 kama tarehe inavyosema. Ukizingatia game iliyopita ambayo Simba alikuwa ni mwenyeji, alilala goli ngapi? Alilala goli 5.
Hivi ni vitu ambavyo viko nje ya uwanja. Sasa huwezi jua, lakini sifikiri kama walifikiria hivyo. Nafikiri ni mipango tu haikukaa sawa, walizuiliwa, kwa hiyo wakawa wameondolewa kisaikolojia wachezaji, benchi la ufundi kwa ujumla wakawa hawaelewi, ndio maana wakaamua tu sasa, kwa sababu sisi tayari tushafanyiwa hivi, basi ni bora tu kuahirisha hii mechi.
Bodi wakati wanaahirisha hii game waliwafikiria mashabiki wa soka waliotoka ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, mikoa ya pembezoni huko Mbeya, Mwanza, Mara, Bukoba huko Kigoma, Songea, walilifikiria hilo?
Maamuzi yalitoka, lakini nafikiri wao waliangalia kutoka upande wao. Mimi katika vitu ambavyo pia vimeniumiza ni jambo hili la mashabiki. Mimi nafikiri baada ya game ile kuahirishwa, bodi ya ligi ingekaa kwamba jamani, leo tarehe 8 mechi hamna, basi kesho muda fulani, ili wale ambao wanatoka sipa ndani polini polini huko, wanatoka si wapi Bukoba si wapi huko, wasiondoke, washuhudie DERBY ile pale. Sasa bodi ya ligi ikakaa tu kimya, Badala yake kuna watu wametoka safari ndefu sana, wameuza nauli zao, mtu amejichanga mia mia apate hela, apata mia yake akaangalia mechi, mwisho wa siku mechi inaahirishwa. Lakini nafikiri bodi haikuangalia wala haikuzingatia, ila waliangalia tu kwa upande wao kwamba wao wameathiriwa vipi.
Kuna swali nimemuuliza Katoto Mlugala kwamba bodi ya ligi imepiga kalenda mchezo.
Lakini
Simba wametoa maelezo yao, Yanga wametoa maelezo yao. Kwa nini shirikisho la soka nchini limekaa kimya mpaka sasa? Rais wa shirikisho amekaa kimya mpaka sasa. Shida nini?
Wale bodi ya ligi bado ipo kuchakata, ipo kuchakata sababu Yanga anatoa zile kauli ni kama sehemu tu ya kujitetea, kusema kwa nini asipigwe faini. No, sasa mtu huwezi ukafanya kitu kwa makusudi kwa lengo kwa sababu utapigwa faini, alihali wewe ndo unaangamia. Tuchukulie mfano kama wale viongozi wa Simba wangeruhusu Simba ikaingia kucheza uwanjani, halafu Simba akapoteza, mashabiki hawa ingekuwaje? Lazima kuna fujo ambazo zingetokea. Kwa hiyo Simba alifanya vile kwa mambo kama mawili hivi. Jambo la kwanza kwamba amelinda heshima yake kwa mashabiki wake, kwamba isije katokea tumepoteza hii mechi, tutatumiwa sana na mashabiki wetu, tutafanya vibaya sana na mashabiki wetu. Lakini bodi ya ligi bado inachakata. Kingine, Yanga wao wametoa kauli kwamba wanataka zile pointi zao wapewe. Sifikiri basi wao pia, nafikiri kwa mawazo yangu mimi, nao wanyang'anywe wale walinzi ambao walitumwa kwenda kule. Kwa nini waliwatuma? Kwa wao walifanya fujo kwa makusudi mazima, kwa itawalazimu waadhibiwe.
Kwa hiyo maanake kwa maelezo hayo ni kwamba tuiachie shirikisho la soka nchini, tuachie bodi ya ligi wafanye maamuzi yao kwa miamba hii ya soka nchini. Simba anyang'anywe pointi 15, Yanga apewe pointi zake 3, au Simba na Yanga wote wawili waadhibiwe kwa kile kilichotokea.
Mimi ningependa kuishauri bodi ya ligi mechi hiyo sasa, kwa sababu inakuwa ni vuta ni kuvute sijui nini nini, iende ikachezewe JKT pale Isamuyo pale, walinzi wawe wanajeshi wale, timu ziingie tu zicheze, si tuangalie tutoke nje. Masuala kusema sijui nini na nini, iende JKT pale pale, watu wataenjoy.
Asante, nikutakie siku njema.
Asante sana.